بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na majalisi zetu ambazo tumezihusisha kwa ajili ya kuhakiki maana ya albid'a fi din. Kwa hakika mlango unaozungumzia albid'a ni mlango mpana sana, tofauti na vile watu wengi wanavyofikiria kwamba ni kitu kidogo au ni maudhui nyepesi. Maudhui inayohusu suala la albid'a fi din ni maudhui ndefu yenye tanzu nyingi, na ukitaka kuiwepesisha uzungumze au uhudhurishe kwa wepesi, basi njia nyepesi ya kufanya ni kudhibiti qawaid, misingi, kisha kuipigia mifano misingi hiyo ili ipate kueleweka. Lakini lazima tusimame katika misingi na kanuni ambazo zitakuwa zinatuongoza katika kulihakiki jambo hili. Na ndio maana bila shaka hii itakuwa ni majlisi ya nne hivi takriban au zaidi. Katika majalisi zote hizo tumekuwa tukizungumza qaida moja ya msingi, qaida muhimma kuhusiana na suala bid'a, ya kwamba ili kuizuia bid'a ni lazima tukubali kuwa asili katika ibada ni almanu. Al-aslu fi al-ibadat almanu, ni kuzuiwa. Asili katika ibada ni kuzuiwa, illa bin-nass au bid-dalil, isipokuwa bin-nass, kwa nasi au kwa lugha nyingine kwa dalili. Hutaruhusiwa kuifanya ibada yoyote ila kuwe na dalili juu ya kufanywa kwake, kwamba ibada hii dalili yake ni hii na nafanya hivi kwa ushahidi huu. Kinyume cha hivyo haitakubalika, ambapo ni kinyume na mambo ya kilimwengu, kwani asli katika mambo hayo ni kuruhusiwa, na atakayezuia lazima alete dalili, atakayekataza anatakiwa alete dalili. Ukisema kitu hiki haramu katika vitu vya kilimwengu, vitu visivyokuwa ibada, al-ibadatu al-mahdha, vitu ambavyo si ibada, zile zinaitwa al-ibadatu al-mahdha. Ukivizungumzia ukasema kitu hiki hakifai, ni haramu, utaambiwa wewe unayesema kuwa ni haramu, lete dalili. Kama huna dalili au hakuna dalili ya sheria kuharamisha, Basi haitafaa kulizuia jambo hilo. Muona watu wenyewe wamekaa tu kwenye baraza yao wazungumza mazungumzo yao ya mubah, alkalamu almubah, waambia haifai kukaa, haram. Waambia lete dalili. Watu wenyewe watembea barabarani, wao kwenye matembezi yao, haram, lete dalili. Watu wanakula vyakula vyao vya halali, wewe waviharamisha, wasema haram, lete dalili juu haramu wa hivyo wanavyosema. Ama katika ibada, mtu haruhusiwi kuifanya ibada ya aina yoyote ila awe na dalili nayo. Hataruhusiwa kuifanya ibada ila awe na dalili nayo, awe na ushahidi nao wa kisheria kwamba jambo hili limefundishwa kwenye Qur'ani namna hii, au kalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi, masahaba wakalitabik wakalifanyia kazi kwa namna hii, ibada hii iko hivi, lete dalili. Kwa hiyo katika eneo kama hili sasa la mambo ya ibada, yule anayefanya ibada yoyote ndiyo anatakiwa alete dalili ya kufaa ibada hiyo au utaratibu wa ibada hiyo, kwamba utaratibu huu tunaofanya wafaa, kwa sababu Mtume swalla salam akatuelekeza kwamba tufanye utaratibu huu, na masahaba walielewa hivyo wakafanya, na sisi tuwafuata wao. Mfanyaji ni lazima alete dalili. Kama hana dalili atakiwa aache mara moja, asifanye. Na sio sahihi kugeuza maneno ikawa sasa wewe wageuza maneno wamtaka yule anayekukataza kufanya ibada fulani, wamtaka yeye ndiye akupe dalili. Kama hii haramu, lete dalili. Na haya tumeashiria katika majlisi zilizopita, ikiwa majlisi ya jana, kwamba hili si jambo la sawa. Utakuta mtu anafanya ibada kimakosa au katika mtindo wa kuzua, alafu akiambiwa kwamba huu ni uzushi na si utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuwa mkali, anawataka hao wenye kumkataza au wenye kupinga walete dalili wao. Hii si sawa. Al-aslu fi al-ibadat al-man'u illa bin-nass. Na ibara kama hizi wanaochuoni huwa wanazitaja. Sasa je, maneno haya tuyasema sisi kwa sababu ya kutaka kujifurahisha tu na kwa lengo la kuwapinga watu? Tumewakuta watu na mambo yao kwa miaka na miaka, sisi tumekuja juzi na jana, twapinga tu, hakuna dalili, hakuna ushahidi, si maneno ya kielimu, ni maneno ya kihuni tu mathalan. Je, ni hivyo kwamba sisi tunavyofanya twafanya jambo la kihuni tu, jambo lisilokuwa la kielimu, lengo ni kuuvunja Uislamu, ni kutaka kuueneza uwahabi? Je, lengo ni hilo au ni hivyo, au hizi ni propaganda sasa za watu wenye mambo yao ambayo wanaitakidi kwamba yako sawa, lakini si sawa? Katika hili tumelazimika kutaja mifano mingi. Katika hili tumelazimika kuitaja mifano mingi, lakini miongoni mwa mifano tuliyoitaja jana, tulitaja mfano wa habari au kisa cha as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wakati alipowakuta watu wamekaa msikitini wakifanya adhkari zao kwa sauti ya pamoja, wakiwa wana mawe yao, wanatumia mawe yale kuhisabia adhkari zao, na adhkari wanazileta ni tasbihi, tahlili na takbir. Subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Ni maneno haya ndio ambayo walikuwa wakiyatumia watu wale, lakini wameweka mtindo kama tulivyotaja, mtindo ambao sio aliyeufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha masahaba. Haukuwekwa mtindo huo. Wao wanatafuta mtindo wao, wameuzusha wakaweka kwamba ibada hii tutaipeleka hivi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu hakuwaacha watu wale, aliwakemea kwa maneno makali ambayo yanaelekeza wazi wazi kwamba wale waliofanya vile wameukiuka utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo wamefungua mlango wa upotevu. Kadhalika wameingia katika maangamivu pale aliposema ma asraa halakatakum, kuonyesha kwamba wameingia katika maangamivu. Pia wamekhalifu mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo wameufungua mlango wa upotevu. Walladhi nafsi biyadihi a antum ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muftatihu babi dhalala. Kadhalika Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu aliamrisha watu wale watolewe msikitini kwa sababu ya jambo baya walilolizusha. Kwa hiyo pakawa pana maswali hapa mengi ya kujiuliza. Kwa nini Abdullah ibn Mas'ud aliwatoa watu wale, aliwatia watu wale katika upotevu na kuwahesabu kwamba wamekhalifu mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wamefungua mlango wa upotevu na wameingia kwenye maangamivu, na akaamrisha watolewe msikitini? Kwa nini Abdullah ibn Mas'ud alifanya hivyo? Je, alikuwa anapinga dhikri? Dhikri ni jambo baya? Maswali haya wanatakiwa wale walio na elimu, kwa wale wenye kutetea mambo ya uzushi wayajibu maswali haya kielimu, wasiwachie sufahauhum au wale wasio na elimu katika wao wakajibu kinyume na inavyotakiwa, kwa sababu mtu akiwa hana elimu ya kufafanua mambo, hana elimu katika mambo kama haya, bila shaka ataharibu kuliko kujenga. Pengine akaishia kuzungumza maneno ya kihuni tu, kutukana tu. Na kwa kuwa maelezo haya tunayatoa na durusi hizi zafika mbali, maana hazijakusudiwa watu wa kijiji au watu wa mji au mkoa, la, hizi zinafika mbali na wengi katika wao wanasikiliza. Hebu watoe majibu ya kielimu, katika wao wajitokeze watoe majibu ya kielimu. Ni jambo gani lililomsukuma Abdullah bin Mas'ud kuwakataza watu waliokusanyika msikitini kufanya dhikri? Je, hataki dhikri? Je, kuna tofauti gani baina ya yale aliyoyafanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu na yale ambao wanayafanya watu ambao leo hii wamepewa jina la Uwahabi? Tofauti yake nini? Kwa hiyo ukitueleza kwamba kitu gani kilichompelekea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuwakataza watu wale na kuwaingiza katika upotevu, ukituambia sababu iliyopelekea, sababu ya kielimu ambayo pengine tafsiri inapatikana kwenye tukio lenyewe na nasi namna ilivyokuja, maelezo yaliyotajwa katika vitabu vya ilmu, au pengine maelezo yametolewa na wanawavyuoni wa Kiislamu wenye kuzingatiwa kuhusu jambo hili. Yani ukituletea maelezo ya kielimu yanayokubalika, basi utakuwa umetoa msaada mkubwa sana, umetusaidia na sisi, na wala hatutakitaja tena kisa hiki. Tutafuata hizo dalili tutakazozitoa. Lakini sisi tunaamini ya kwamba hakuna kilichomsukuma Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuwakemea watu hawa zaidi ya kuona kuwa wamezusha katika dini mtindo wa ibada, mtindo ambao hakuufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ndio tunaliamini sisi. Sasa kinachotakiwa utuvunje sisi katika haya tushikamana nayo kwa hujja na adilla, ututoe hapa tulipo. Sasa ikiwa suala la dhikri Kama ikiwa ni hilo tumekubaliana hivyo, na ndivyo tunavyoamini sisi kwamba ndivyo hivyo, kwamba ukiliwekea utaratibu na namna ambayo sio aliyoifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi ibada nyinginezo kama ibada ya as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, vipi nayo? Dhikri haifai kuwekea mtindo, lakini salatu ala nabii yafaa. Itakuwa mnahukumu kwa kitabu gani na kwa sunna ipi? Vipi mnatofautisha mambo yenye kufanana? Vipi jambo hili na hili linafanana, kwa nini hukumu si moja? Au mnataka kutuambia hii leo kwa sababu pengine mna nguvu au kuna wingi wa watu, pengine mkajiona mko wengi, au kwa sababu ya ujeuri tu mtu akaamua kusema hum rijalun wa nahnu rijal, wao ni wanaume na sisi wanaume. Ni kauli hizo zaweza kutolewa leo, mtu akajipima na masahaba kwamba wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Kama wao wameona haifai, sisi tunaona kwamba yafaa. Kama Ibn Mas'udi na wenzake waona kwamba yale hayafai, sisi tunaona yafaa. Sidhani kama kuna mtu ana akili timamu na ana elimu, Allah tabaraka wa taala amempa akili. Hivi ni vitu lazima viandamane. Pia amepewa elimu na maarifa, na ana haya na ana adabu, anaweza kutamka maneno haya kama ni hoja kwake. Ama mtu ambaye amekosa kimoja katika haya niliyoyataja, basi mwache afanye atakavyo. Idha lam tastahi fasna ma shita, fanya utakalo. Pengine ukawa wewe umepewa elimu lakini maarifa huna, au umepewa maarifa lakini elimu huna, au una elimu na maarifa lakini huna haya wala huna adabu, ndio waweza kusema maneno haya. Sasa lazima tunapozungumza maneno tusizungumze kwa jazba, tukaona kwamba wale mashehe zetu tuliowaona na wale ambao wameonekana wale tuliowaona kwamba hawa ni bora zaidi kuliko wale. Kwa wale tunaweza tukasema lolote tutakalo, kwa hawa hapana, tuko tayari kufa kutetea heshima zao. La, ulaika ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hum qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ili nisichukue muda mrefu kwenye nukta hii, lakini kwa kuwa ni nukta muhimu na tutakuwa tunaikariri tunaikariri mpaka tupate majibu ya kielimu, hata kama ni miaka 10, 20, hata kama sisi tuko hai au lakini watakao kuja watakariri hoja hii mpaka yapatikane majibu yaliyo sawa sawa kwamba hii si hoja tena. Sio kusema kila siku basi kisa ndio hicho hicho, ni hiki hiki, hakitabadilika, kwa sababu kwetu sisi ni hujja qawiya, ni dalili yenye nguvu juu ya kuonyesha ya kwamba haifai kuweka mitindo katika ibada, kwa sababu al-aslu fil ibadati al-man'u illa bin-nass, na hivi ndivyo walivyoelewa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakalitabiki hilo. Wa hum qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo pamoja na kisa hiki, wewe ongezea tena na zile fatwa tulizozitaja za ahlul ilmi kuhusiana na ile swala inaitwa salatu raghaib, ambayo imetolewa fatwa na wanawachuoni wa Kiislamu na wengine wakaandika vitabu maalum hasa kuipinga swala ile na kuita kwamba ni bid'a. Kwa hiyo tukirudi tena pale pale, kwa nini swala imeitwa bid'a na kwa nini isiitwe bid'atun hasana? Kwa nini salatu raghaib isiwe ni bid'atun hasana, iwe ni bid'atun qabiha, iwe ni munkara, iwe ni dhalala? Waqatala Allahu wadhi'aha, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa nini? Na hii ni swala, na swala ni khairi, Dhikri ni kheri. Kwa nini isitumike hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana kama hadithi hii ni ushahidi wa mtu kuanzisha ibada anayoitaka? Maana kuna watu wanaitumia hadithi hii kuyafunga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Wanasema hapana, sio kulla bid'atin dalala. Pale sawa sawa ni kusema fa inna kulla bid'atin sayyi'atin dalala, kila bid'a ambayo ndio dalala. Wakayafuta kabisa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukizungumza ibara hiyo kwa maneno hayo, itakuwa hakuna tena masala ya bid'a. Sasa wewe ongeza habari hiyo, alafu pia ongeza na habari ambayo tuliitaja jana kuhusiana na Suratul An'am, kuisoma Suratul An'am katika swala ya tarawih kwenye rakaa moja, namna alivyozungumza al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, ameelezea kwamba jambo hili ni bid'a, halipo katika dini, ni utaratibu usio sawa. Lakini maneno haya pia ameyazungumza al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Inaonekana al-Imam Suyuti amenukuu kutoka katika kitabu al-Adhkari. Na kitabu al-Adhkari watu wengi wako nacho. Mimi chapa yangu nilionayo ni ya Darul Minhaj, kwenye ukurasa wa 200 wa chapa ya Darul Minhaj anasema wa min al-bid'i al-munkara ma yaf'aluhu kathirun min jahlati al-musallin bin-nas at-tarawih min qira'ati surati al-an'am bikamiliha fi ar-rak'ati al-akhirati minha fi al-laylati as-sabi'ah mu'taqidina annaha mustahabbah زاعمين أنها نزلت جملة واحدة فيجمعون في فعلهم هذا أنواعا من المنكرات إلى آخر كلامه. Anasema na miongoni mwa bid'a mbaya, sikiliza, ameita kwamba ni katika bid'a zilizo munkara, zilizo mbaya. Jambo gani bid'a munkara? Ma yafaluhu kathiruna min jahalati almusallina binnasi tarawiha, yale wanaoyafanya wengi katika wajinga miongoni mwa wanaowaswalisha watu tarawih. Ameita wajinga wanaowaswalisha watu tarawih, wanaoyafanya wengi katika wajinga katika wale wanaowaswalisha watu tarawih, min qira'ati surati al-an'am bikamiliha, wa kuisoma suratul an'ami kwa ukamilifu wake, fi rak'ati al-akhirati minha fi al-lailati as-sabi'a, asema kwa ukamilifu wake katika raka ya mwisho katika hiyo swala ya tarawih katika usiku wa saba, wakiitakidi kuwa au hali ya kuwa ni wenye kuitakidi kwamba kufanya hivyo ni mustahabba. Kawaita kwamba haya wanaoyafanya haya, hii ni bid'atu munkara. Iweje kusoma suratul an'am iwe ni bid'a munkara kwenye swala ya tarawih? Kwa nini? Kwani wamesoma maneno gani yaliyo mabaya? Kitu gani kibaya kipo? Lakini kuhusisha sura hii kuonyesha kana kwamba ni jambo la sunna au jambo mustahaba, ndio akasema hivi fayajma'una fi fi'lihim hadha anwa'an min almunkarat, wanakusanya katika kitendo chao hiki aina nyingi katika munkarat. Minha, sikiliza kwa makini, miongoni mwa hizo munkarat i'tiqaduha mustahabba, ni kuitakidi kwamba kufanya hivyo ni mustahabba, ni jambo lenye kupendezeshwa kwamba hilo ni sunna. Wa minha, na miongoni mwa munkari hizo, ihamu alawami dhalik, ni kuwatia dhana wajinga kwenye hilo. Watu wajinga wakiona kwamba hii ndio sunna, huu ndio utaratibu.
Haya maneno ya katika kitabu kinachoitwa Al-Adhkar, kitabu Al-Adhkar cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na Al-Imam An-Nawawi anafahamika katika madhhabi ni nani? Miongoni mwa mambo ambayo ameyataja Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa bid'a, anasema As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba', na hii ni katika ukurasa wa 251, anasema wa minal bid'i, na miongoni mwa bid'a 251, wa minal bid'i ma yuf'alu fil janaiz, miongoni mwa bid'a ni yale yanayofanywa katika jeneza. Min tarki al-isra'i, jambo la kwanza kuacha watu kwenda haraka, walqurbi minha, na kukaribia janaza, walinsati fiha, na kunyamaza katika hiyo janaza. Yani watu wanaacha kwenda haraka, wanaacha kulikurubia, wanaacha kunyamaza. Tena wa qira'ati alqur'ani ma'aha bil alhan, na kuisoma Qur'ani pamoja na janaza, pamoja na sauti za kuimba. Wa adami atafakkuri fima hum sairuna ilayhi, na kutokutafakari kwa kile ambacho wao ni wenye kukiendea. Bali yatakallamuna billaghwi wa hadithi dunya, bali wanazungumza mambo ya lahu na mazungumzo ya kilimwengu. Kwa akahesabu pia vile vile katika miongoni mwa albidai ni suala la watu kusoma Qur'ani pamoja na janaza. Watu wanakwenda janaza na wengine wanasoma Qur'ani. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye amelitaja hili katika kitabu chake, kitabu Adhkar, kwamba utaratibu ukoje. Asema wa'lam anna al-mukhtara, kurasa wa 275, fahamu kwamba jambo lenye kuchaguliwa wasawaba na jambo la sawasawa, wama kana alayhi salafu radhiyallahu anhum, na lile ambalo walikuwa juu yake as-salafu radhiyallahu anhum, kwa sababu ni hujja salaf kwa ihtijaji na as-salaf. Asema as-sukunu fi hali sayri ma'a al-janaza, ni kutulizana katika hali ya kwenda pamoja na janaza. Fala yurfa'u sawtun biqira'atin wala dhikrin wala ghairi dhalik, hapata nyanyuliwa sauti ya kisomo wala sauti ya dhikri wala yasiyokuwa haya. Lakini alimamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala yeye ametaja wazi kabisa kwamba ni nini, ni katika mambo ya bid'a. Kwa nini? Kwani watu wakisema la ilaha illa Allah wakati wakienda na janaza, la ilaha illa Allah kwani ni haramu? Kwani la ilaha illa Allah sio dhikri? Lakini waweka dhikri mahali ambapo sio pake, waiweka la ilaha illa Allah mahali ambapo si pake. Jambo la ajabu niseme kuwa watu wanapokwenda kimya au kimya kimya na janaza, kuna watu katika awamu muslimin, kama mtu ni maiti wake mathalan baba yake au ndugu yake au mtoto wake au mtu yote rafiki, haridhiki, aona kwamba kwa nini watu wanakwenda kimya kimya, mtu anakwenda kutupwa kama mzoga bwana, anakwenda kutupwa kama mzoga. Kwa nini? Kwa sababu watu hawakuleta la ilaha illa Allah wakati wanakwenda na janaza. Na sio la ilaha illa Allah peke yake, na wengine utie maneno pale, Nabii Muhammad, Nabikum Muhammad, sallu ala Taha, sallu ala Muhammad, ili mradi tu basi utie maneno pale, watu wanakwenda la ilaha illa Allah. Wapi umetoa habari hizi? Wanawachuoni wanasema ni minal bid'i. Sasa swali, kwa nini bid'a? Mimi niko hapa, sitaki kujadili mambo hayo kwa undani. Kwa nini hawa wameita hii ni bid'a? Kwa sababu hili jambo ni ibada na haijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wanapokwenda kuzika kuna utaratibu huu. Sikwambii huko kwenye kaburi na watu wakaleta takbira zaidi, au wengine wakasoma Yasin Ukimaliza wasoma burda na mingineyo. Yote haya ukiulizia dalili, kwa sababu ile ni ibada na sisi tunazika ala millati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yametoka wapi na nani kaweka? Mafunzo yako wapi? Majibu makubwa utakayoyakuta utasema hivi ndivyo tulivyopokea kutoka kwa mashehe zetu, hivi ndivyo tulivyopokea kutoka kwa mashehe zetu. Na wengine wenyewe wakwambia sisi sio kama hatusemi inna wajadna abaana, sisi tumewakuta baba zetu tu, la, nahnu nattabi'u abaana, sisi tunawafuata baba zetu, sisi tunafuata kwa dalili na wao wana dalili. Dalili ipi ya kusoma burda wakati wa kuzika? Dalili ipi ya kuleta adhkari wakati wa kwenda kuzika? Dalili ipi ya kisheria? Wapi amefundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na hii ni ibada. Wal aslu fil ibadat al man'u illa bin nass. Sasa katika maelezo mengine ambayo ameyataja al-Imam Muhammad al-Abdari almaarufu Ibn al-Hajj katika kitabu chake Al-Madkhal juzu ya kwanza ukurasa wa 443 anasema wayambaghi an yatajannaba ma ahdathuhu min adh-dhikri ba'da kulli taslimatayn min salati at-tarawih, kunatakikana kujiepusha na kile walichokizusha katika dhikri, katika nyiradi, baada ya kila salamu mbili katika swala ya tarawih. Min rafi aswatihinna bidhalika, kunyanyua sauti zao kwa ajili ya hilo. Walmashyu ala sautin wahid, na kwenda juu ya sauti moja, unanyanyua sauti alafu ile sauti inakuwa kwa sauti kwa pamoja. Fa inna dhalika kulluhu min albid'i, kwa sababu hayo yote ni katika bid'a. Ibn al-Hajj anasema hayo katika bid'a. Kisha asema wakadhalika yunha an qawli almuadhdhin ba'da dhikrihim ba'da at-taslimatayn min salati at-tarawih as-salatu yarhamukumullah. Kadhalika anasema hukatazwa kauli ya muadhdhin baada ya kumaliza zile dhikiri zao au nyiradi zao baada ya salamu mbili, wakishamaliza katika swala tarawih, alafu ile muadhdhin yule kazi yake ndio anasema salatu rahimakumullah, wengine wanasema as-salatu athabakumullah, tunasimama tena. Fa innahu muhdathun, kwa sababu jambo hilo ni uzushi. Walhadathu fi ad-din mamnu'un, na uzushi katika dini jambo lenye kukataliwa. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Thumma alkhulafai ba'dahu, kisha muongozo wa makhalifa baada yake. Thumma as-sahabati ridwanullahi alaihim, kisha masahaba ridwanullahi alaihim. Walam yudhkar an as-salaf fi'lu dhalik, na wala haijawahi kutajwa katika kitendo cha as-salaf kufanya hivyo. Fayasauna ma wasi'ahum, basi yatatutosha sisi yale yaliyowatosha wao, yatatuenea sisi yale yaliyoenea wao yakawatosha. Naendelea kutaja mifano ya wanawachuoni wanaonyesha, wanataja baadhi ya ibadat, jambo la ibada, lakini wao wanaliita ni bid'a. Na ukilitazama kwa sura ya juu juu kwa hawa ndugu zetu namna walivyo ni kheri, na mengi katika hawa wanaosema ni bid'a wanayafanya ndugu zetu, jamaa zetu wanayafanya, lakini kwa hoja ya kwamba ni bid'atun hasana. Kile wanaochuoni wamekata kabisa bid'a dhalala, bid'a dhalala. Kwa nini hawakuzungumza kwa hawa ya nafsi? Ni kwa sababu ya ule msingi anna al-asla fi al-ibadat al-man'u illa bin-nass, asli katika ibada ni kukataliwa isipokuwa kwa nas. Katika mambo ambayo pia ameyataja al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala kwamba ni katika mambo ya bid'a, katika kitabu chake hiki Al-Amru bil-Ittiba', ni kitabu ambacho talibul ilmi anatakiwa awe nacho, talibul ilmi salaf takiwa awe nacho na akisome mara kwa mara.
Anasema wa min albid'i alijtima'u li'azai almayyit. Anazungumzia masala ya matanga, kukusanyika kwa ajili ya matanga. Na miongoni mwa bid'a ni watu kukusanyika kwa ajili ya ta'zia ya mayit. Qala Shafi'i radhiyallahu anhu wa akrahu alma'ati, mimi nachukia matanga kwa maana ona haramu. Wa huwa ijtima'u ar-rijali wan-nisaa, na hili ni jambo maati, matanga ni kukusanyika wanaume na wanawake. Lima fihi min tajdidi alhuzni, kwa sababu yale yanayopatikana ndani yake katika kufanya upya huzni. Wakadha ijtima'u ar-rijali ala al-qabri, na vivyo hivyo kukusanyika watu kaburini, wanaume kukusanyika kaburini. Al-yawm athani wathalith, wanakwenda kusoma tatu kule, kuna kaburini kule wanakwenda kusoma alafu warudi nyumbani, wanataka kusoma alafu warudi nyumbani. Siku hizi mambo haya yamekufa. Lakini zamani ilikuwa mtu amefiwa, basi ile siku ya pili watu watakwenda kaburini, watakaa watasoma huko na juzuu zao, wakimaliza warudi nyumbani. Kesho wanakwenda tena hivyo kaburini, wanasoma Qur'ani, alafu siku tatu wanafanya, siku tatu. Yalikuwemo ya mambo na tumeyaona, lakini sasa hivi imekufa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Sasa Imam Shafi rahimahullah ta'ala tangu wakati huo aliona akasema haya ni mambo yasiyofaa. Al-Imam As-Suyuti anasema haya ni katika mambo ya bid'a. Sasa labda wenzetu walishajua kwamba haya ni bid'a, waliona haya maneno ya Imam Suyuti wakaamua waache, na wataacha na mingine na mingine na mingine, ataisha insha Allah. Lakini sasa alijitokeza mtu kwa jaziba kwamba hatujaacha, tutarudia tena, halitadumu, litaondoka tu jambo. Alishaondoka sasa, na wenyewe waliondoka nayo khalas. Katika mambo ambayo pia ameyataja al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, na huyu ni mwanachuoni wa Kishafi, si muwahabi. Anasema Suyuti ndio mwenyewe katika hiyo Jalalaini, unaki kusema tafsiri ya Jalalaini kwamba ni tafsiri imeandikwa na watukufu wawili, Jalaluddin As-Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli, wameshirikiana. Ameandika mmoja alipokufa, mwingine akamalizia. Sasa katika hao Jalalain, Jalalu huyu sasa Jalaluddin As-Suyuti anasema wa min al-bid'i aidha, na katika bid'a vile vile alwaswasatu fi niyyati as-salah, ni mtu kuwa na kutia wasiwasi katika nia ya swala. Usalli Allah, atataka kusema Allahu akbar, na ile nia hiyo imeingia pale, na huko itamka Allahu akbar, huko usalli salata المغرب أو صلاة العشاء 4 ركعات إماما أو مأموما لله أداء لله تعالى والله المستعان. Nasema sababu kwamba hii ni katika bid'a, anasema lam yakun dhalika min fi'li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala ashabihi, kwa sababu hakikuwa hicho ni kitendo cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam yakun dhalika min fi'li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala ashabihi, hakikuwa hicho ni kitendo cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala masahaba zake radhiyallahu anhum. Kanu la yantiquna bi shay'in min niyyati as-salati siwa at-takbir, walikuwa hawatamki kitu chochote katika nia ya swala isiyokuwa takbir, mpaka mwisho maneno yake. Lakini kuna maneno makali ameyataja akianukuu kwa Shafi'i rahimahullah ta'ala, akasema katika kukamilisha, sema qad qala Allah ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waqala Shafi'i rahimahullah. Sasa yeye anaendelea As-Suyuti anasema, na amesema Shafi'i rahimahullah, alwaswasatu fi niyyati as-salah, kutia wasiwasi katika nia ya swala. Mara wafunga swala wafungua, waona nia haijaingia, waanza tena Allah, kutia wasiwasi katika nia ya swala. Na tahara wa tahara na tahara Min jahli bishar'i, ni kwa sababu ya ujinga wa kutokujua sheria. Ukimwona mtu namna basi ujue huyo ni mjinga, au khabalin fil aqli, au ni kutetereka kwa akili, ana matatizo ya akili huyo, si mzima, utakiwa afanye ruqya huyo mgonjwa huyo. Katika mambo aliyoyataja alimamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, naendelea asema wa min albid'i fi alkhutba, na miongoni mwa bid'a katika khutba ashiya, ni mambo mengi tu katika khutba aljuma. Famin dhalika dakku alkhatib alminbara inda suudihi thalatha marrat biasfala sayfihi daqqan muz'ija. Watu walikuwa wakifanya hivyo zamani, kwetu hayapo. Miongoni mwa hayo ni kugonga khatibu katika mimbar, kuigonga khatibu mimbar wakati wa kuipanda, kuigonga mara tatu kwa chini ya upanga wake, maana ameshika upanga ufimbo, lakini kugonga ambako ni kwenye kusababisha fujo. Katika mambo aliyotaja anasema katika mambo ya bid'a, wa minha tabatuhu fi suudi, miongoni mwa hayo ni kule kuchelewa kwake katika kupanda, hupanda taratibu kwenye mimbari, pia hupanda kwa matao na mikogo ha? Washtighaluhu biddu'a, na kujishughulisha kwake kuomba dua kabla aliqbal ala an-nas, kabla ya kuwaelekea watu. Wakati anapanda pale kuna dua anaomba kabla ya kuelekea watu, wassalami alaihim, na kabla ya kuwatolea salamu. Katika mambo ya dua bid'a asema warafu yadaihi inda ad-du'a fa bid'atun qabiha, na kunyanyua mikono yake wakati wa kuomba dua. Pengine anasema Rabb Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba', wakati kujua mimbar anyanyua mikono, nasema ni bid'a mbaya. Watakallufuhum raf'a as-sawti fi as-salati ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa dhalika jahlu. Sikiza Imam Suyuti anasema, na kujikalifisha kwao kunyanyua sauti katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo ni ujinga. Sallallahu alaihi, pengine labda imetamkwa kataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wananyanyua sauti Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wao tamka hivyo sayyidina. Sema fa inna as-salata ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inma huwa du'a'un lahu, hakika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumuombea dua. Wal ad'iyatu jami'uha as-sunnatu fiha al-israru duna al-jahl, na dua zote sunna katika hizo dua ni kufanya siri na sio kudhihirisha. Wa haythu yusannu al-jahru fahuwa limaslaha ka du'a al-qunut, na pale inaposuniwa kudhihirisha basi hiyo ni kwa maslaha kama vile dua ya kunut. Haya yote ni mambo ya kiibada na mitindo ya ibada ambayo jamaa zetu wanaifanya, lakini maulamaa wameita kwamba ni bid'a. Sio mawahabi ambao hawana elimu, mawahabi ambao kazi yao ni fujo, kila kitu wasichokitaka bid'a, wakaleta ugonjwa huu, kila kitu chaitwa bid'a. Wao wanaposema hivyo ni maulamaa wanaozungumza haya mambo ya kwenye kitabu Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahy 'anil Ibtida' cha Imam Suyuti. Nitafupisha kidogo kwa sababu mambo yako mengi, na mengine nitakuja kuyataja huko mbeleni insha Allah kufika mahala pake hasa, lakini katika nitakayotaja huko mbeleni hasa, wa min dhalika, na katika hizo bid'a arraqsu ni kucheza, walghina'u na kuimba fil masajid, misikitini. Sasa haya tuyaache kwa sababu hayaingii katika al-aslu fil ibadati almanu. Haya na mambo mengine, njia nyingine. Sasa sisi tulikuwa tunataja zile ibada tu ambazo jambo hili la ibada lafanyika hivi, jambo hili la ibada lafanyika hivi. Wanawachuoni kwa nini wameita hayo ni bid'a? Sababu ni hii ya msingi, al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nass, au al-aslu fil ibadat at-tawqif illa bid-dalil. Kwa al-aslu an na'budu Allah wahdahu wa an la na'budu Allah illa bima shara'a. Asli ni kumwabudu Allah hali ya peke yake, na kadhalika asli ni kutokumwabudu Allah isipokuwa kwa kile alichokiweka katika sheria.
na si kuleta ujanja ujanja katika mambo ya ibada. Falyuadhin almuadhin. Katika kumalizia kaida hii na mifano yake, mtahesabu nyinyi wenyewe tumetaja mifano mingapi, wa ila mifano ni mingi sana. Sasa kwa lengo la kutia faida na kutilia nguvu zaidi, nitamalizia na kauli mbili, lakini kwenye mfano mmoja. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj kwenye juzuu ya 4 ukurasa wa 153 alipokuwa akizungumzia akipinga suala la kuongeza tamko wa barakatuhu katika salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah kwenye swala, assalamu alaykum wa rahmatullah. Sasa anasema kuzidisha neno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ziada hiyo. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye kwa mtazamo wake aona kwamba neno hili halijathibiti, na kwa sababu hii ni ibada haifai kuongeza kitu. Tunafahamu ndio pale katika darsa ya jana na kabla yake pia juzi nilieleza kwamba kaida iko wazi, anna al-asla fi al-ibadati al-man'u illa bin-nass. Wanawachuoni wote watakiwa waifanyie kazi kaida hii, kama vile ambavyo kuna kawaidi katika fani mbalimbali. Wanawachuoni hawatakiwi kuzikiuka kawaidi hizo, na wakikiuka watarudishwa kwenye kaida. Mfano, nikatoa mfano kwenye nahwu, watu wote wa nahwu wameafikiana kwamba qaida mutarida ni kwamba alfa'ilu ni marufuu. Mtu atakayesema kwamba fa'ilu ni mansub atakuwa amekiuka kaida na atarudishwa kwa kaida. Tumefahamu? Sasa na al-aslu fi al-ibadati al-man'u illa bin-nass, na hili lina mifano mingi. Kwa hiyo wanawachuoni wakawa wataja mifano juu ya mambo fulani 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 ambayo yanaonekana kwamba hayana asli. Wakati mwingine mtu anaweza kutaja mfano wa kitu ambacho kipo kimethibiti, lakini kwa mtazamo wake yeye alivyoona akawa hakijathibiti. Hatutamtia kwenye makosa na kumlaumu moja kwa moja kwamba jahil kadha wa kadha, tutampa udhuru tu kwamba labda lafdhi hili au riwaya hii yeye hakuiona. Na hivyo ndivyo ambavyo tutakiwa hata sisi tujibiwe na hata maulama wetu wajibiwe kwamba hili jambo halipo. Sasa wewe sema lipo, lithibitishe kwa maandishi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akizungumzia ziada hii akasema, wa fihi anna as-sunnata fi as-salam min as-salat an yaqul assalamu alaykum wa rahmatullahi an yaminihi, assalamu alaykum wa rahmatullahi an shimalihi, wala yusannu ziyadatu wa barakatuh وإن كان قد جاء فيها حديث ضعيف وأشار إليها بعض العلماء ولكنها بدعة إذ لم يصح فيها حديث. الإمام النووي رحمه الله تعالى anasema na kuna ndani yake katika hiyo hadithi kwamba sunna katika salamu ya swala ni kusema assalamu alaykum wa rahmatullah kuliani kwake, assalamu alaykum wa rahmatullahi kushotoni kwake, na wala haisunii kuzidisha wa barakatuhu, ijapo ikiwa imekuja katika hilo hadithi ambayo ni dhaifun na wameishiria kwenye hilo baadhi ya wanawachuoni, yani katika hiyo ziada kuzidisha, wa ashara ilaiha, wakaishiria kwenye hilo la kuzidisha baadhi ulamai, walakinaha, lakini hilo bid'atun, ni jambo la bid'a, kwa sababu anaamini kwamba hizi alfadhi ni tawqifia na ni ibada. Huwezi kuongeza katika adhana kitu chochote, huwezi kuongeza katika adhkari za sala kitu chochote, kwa sababu ni alfadhi za kiibada ambazo ni tawqifia kwa nas. Umefahamu? Asema walakinaha bid'atun idh lam yasihha fiha hadith, Nimetaja kitabu Sharh ya Sahih Muslim iko na watu wengi wanayo. Huyu huyu aliyesema kwamba bid'a inagawanyika katika sehemu kadha na sehemu kadha, lakini katika imani na itikadi anavyoamini kwamba bid'a katika sheria bid'atun dalala, haifai katika mambo ya sheria kuzidisha chochote. Bid'a ambayo inaweza kusema kwamba ni hasana ni katika, ikisemwa hasana basi min haythu lugha, ikiitwa bid'a basi ni min haythu lugha, yani fama thabata husnuhu, lile ambalo limethibiti uzuri wake likiitwa bid'a basi fa min haythu lugha tu, ni kwa upande wa kilugha tu, kama wanavyoeleza wanawachuoni. Sasa katika maelezo kama haya pia Al-Imam As-Subki, Ali As-Subki rahimahullah, katika fatawa yake, nayo ni fatawa Subki juzu ya pili ukurasa wa 551, anasema fafi'lu dhalika bid'atun, kulifanya hilo ni bid'a. Wala yanbaghi, sikiliza, wala yanbaghi an yudkhala fi ad-din ma laysa minhu, na wala hakutakikani katika dini kukiingiza kitu ambacho si katika hiyo dini. Swali, wa barakatu ni katika dini au si katika dini? Ha? Kiujumla neno wa barakatuhu ni katika dini au si katika dini? Hele, katika dini, lakini mahala pake si hapa. Kila kitu kina mahala pake. Kwa hiyo kukichukua kitu cha kule ukakileta huku mahali ambapo si pake, hilo si katika dini. Sasa kunasema wayambaghi wala yambaghi an yudkhala fi ad-din ma laysa minhu, na haitakikani kuingiza katika dini kile ambacho si katika hiyo dini. Wala an na'taqida fi shay'in annahu sunna, wala haifai kuitakidi kwamba kitu fulani kwamba hicho ni sunna, hatta yakuna lahu shabiha aslin, mpaka kiwe na mfano, hatta yakuna lahu shabihu aslin, mpaka kiwe kina mfano. Wala yakfi kaunuhu mubaha, na wala haitoshelezi kuwa ni mubaha. Fa inna ja'alahu min ad-din, kwa sababu kukijalia kitu hicho kuwa ni katika dini, au matluban, au ni chenye kutakiwa, wa sunnatan, au ni sunna, wa shi'aran, na kuwa ni alama, ni nembo. Inma yakunu min jihati ash-shar'i, hicho kinakuwa katika upande wa kisheria. Wama li ahadin, na haitakikani kwa yoyote, an yuhdithahu, kulizusha, la shaykhin wala ghairihi. Wama yanbaghi li ahadin, na haitakikani kwa yoyote, an yuhdithahu, kukizusha kitu hicho, la shaykhin wala ghairihi, si shekhe wala mwingine. Kusema unajua bid'a hii ya mashekhe hii tumepewa na sunna ya mashekhe. Watu walikuwa, wallahu a'lam, watu walikuwa wakihoji kuhusiana na saumu ya Mi'raj. Kusikia ile lailatu as-sabi' wal 20, usiku wa kuamkia 27 watu wanakesha, asubuhi yake watu wanafunga saumu ya Miraj katika mwezi wa Rajab, wanaitakidi kwamba ndio usiku wa Isra na Miraj. Sasa huku kufunga saumu hii imetoa hii saumu imewekwa na mashekhe, kwani ina ubaya gani? Si saumu. Kumbe mashekhe nao wana sunna zao waweza kuziweka katika dini. Hili ni jambo la msiba. Kwa hiyo kwa maelezo haya ambayo nimeyataja, itakuwa kaida hii imejitosheleza kwamba al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nass. Hii mifano niliyoitaja, nyinyi mtatafuta mifano mingine ukisoma kitabu Fathul Muin, ukisoma kitabu Al-Minhaj, kwa mfano Imam Nawawi katika Al-Minhaj, pia mwenye kitabu Fathul Muin Al-Malibari rahmatullahi ta'ala alayhima, walipokuwa wakizungumzia dua, kusoma dua ya udhu, ukiosha uso wasema hivi, ukiosha mikono wasema hivi, wote wamethibitisha kwamba hii ni bid'atun la asla laha, ni bid'a haina asli. Sasa swali, dua mbaya? Kwa sababu ukiosha uso waambiwa useme Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, si dua nzuri tu hiyo? Ewe Mola wangu utie nuru uso wangu katika siku ambayo kuna nyuso zitakuwa nyeupe na nyingine zitakuwa nyeusi. Kisha mkono wa kulia, Allahumma atini kitabi biyamini, ewe Mola wangu nipe kitabu changu kwa mkono wangu wa kulia. Wanasema hii ni bid'a. Suali, kwa nini bid'a?
Kwa sababu umeweka kitu mahali ambako hujapata idhini ya kisheria. Hii ni ibada, waiweka mahali ambapo sio pake. Kwa hiyo hili likae katika akili yako, ujue hivyo, na hivyo ndivyo walivyoelekea ahlul ilm, si vinginevyo. Na haya yote tunayozungumza, narudi nyuma kukumbusha kwamba haya yanasemwa katika al-ibadatu al-mahdha, katika al-ibadatu al-mahdha, zile ibada takasifu hasa ambazo zenyewe zimewekwa ni ibada asili yake. Na hatuzungumzii masala ya al-ibadatu ghairu al-mahdha. Al-ibadatu ghairu al-mahdha, ibada zisizokuwa takasifu, kwa maana asili yake mambo hayo ni mambo ya mubaha, asili yake ni mambo ya mubaha, lakini inabadilika kuwa ni ibada kwa nia. Kwa mfano, wewe kumtembelea mzazi wako au kaka yako au dada yako mathalan, ikiwa lengo lako kuenda kule ili akupe msaada mathalan, kuna kitu ukitaka, unataka msaada tu kwake, huwezi kupata thawabu kwa hilo, mimi nataka msaada kwake. Lakini wenda kwa sababu ni birrul walid, baba yako unamfanyia wema, au wenda wewe kwa sababu ya silatu rahim, wamuunga ndugu yako, tuthabu alaiha, utapewa thawabu kwa hii ziara. Umefahamu? Kwa sababu asli si ibada. Lakini ibadatul mahdha kama al-adhkaru, kuleta dhikri, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, al-ibadatu al-mahdha kama as-salatu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama, al-ibadatu al-mahdha kas-salawati al-khams, kama salatano, al-ibadatu al-mahdha kan-nawafili, kama swala za sunna rawatib mathalan, swala ya witri, swala ya tarawih na nyinginezo. Hizi ni al-ibadatu al-mahdha, hutakiwi kuzifanya ila kwa maelekezo ya kisheria, usizifanye kwa unavyotaka wewe. Nadhani tumeelewana katika hili. Sasa ikiwa haya yameeleweka, pia kaida nyingine inayofuata ambayo tutaanza nayo katika al-usbu'i qadim insha Allah, hizi kawaidi nyingine tutakazozitaja hazitakuwa na mifano mingi, kwa sababu utakuta zinakazia katika zilizopita. Hizi kama zinafafanua na kujenga kitu kingine kipya kwa ajili ya kuzuia mambo mengine mapya. Ni kaida wanayosema wanawachuoni, kullu ibadatin mutlaqatin thabatat, kullu ibadatin mutlaqatin thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'amin fala yajuzu taqyiduha bizamanin muayyan au makanin muayyan au sifatin muayyana au bisababin muayyan بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام عليه، من غير أن يدل الدليل العام عليه. كل عبادة مطلقة، ibada yoyote yenye kuachiwa, thabatat, ambayo imethibiti, bidalilin amin, kwa dalili ya ujumla, fala yajuzu taqyiduha, haitajuzu kuifunga bizamani muayyanin, kwa zama maalum, au makani muayyanin, au kwa mahali maalum, au sifati muayyanatin, au kwa sifa maalum, au bisababin muayyanin, au kwa sababu maalum, bihaithu, kwa sifa, yuhimu hadha at-taqyid, kunaleta dhana huku kufunga huku na kufanya wewe kufunga kwa wakati au kwa zama au kwa mahali au kwa sifa au kwa sababu, kufunga huku kunaleta dhana annahu huwa maqsudu shar'i, kwamba hiyo ndiyo maksudio ya kisheria, min ghairi an yadulla ad-dalil al-'am alayhi, pasi na kufahamisha dalili ambaye ni amu juu yake. Faida hii tutakuja kuanza nayo katika darasa yetu itakayokuja insha Allah, na ina mifano katika hizi hizi ibadat.
Ambayo tunasema al-aslu fil ibadati al-man'u illa bin-nass, asili katika ibada ni manu, kuzuiwa illa kwa nas, sio ndio asli? Na hili tunalifahamu kwamba lipo hivyo. Sasa pia vile vile katika hizo ibada ziko ambazo tayari zimefungwa kwa wakati maalum. Sasa tutafahamu kwamba huwezi kuswali salatu al-maghrib illa ba'da ghurubi shams, sio? Imewekewa wakati maalum. Sasa watu hutekeleza hivyo, lakini kuna baadhi ya ibadati ni mursala, zimeachiwa, ni mutlaqa, hazijafungwa kwa wakati. Pia kadhalika kuna ibada zimefungwa kwa mahali kama itikafu, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kwa sababu itikafu haiwi katika misikiti. Kwa hiyo inafahamika hivyo. Sasa wewe ukaichukua ibada fulani, au mfano Arafat, Arafa, siku ya Arafa, kisimamo cha Arafa, alwuqufu bi Arafa haiwi illa katika Arafa. At-tawafu imewekwa na haiwi illa katika Kaaba. Ibada hii ni muqayyada bil makan, imewekwa kwa mahali maalum, imehusishwa mahali hapo. Kadhalika as-sa'yu baina as-safa wal marwa, imewekwa ni as-sa'i inakuwa baina as-safa wal marwa, na hili linafanyika, linajulikana hivyo. Kuzihamisha hizi ibada, kuziweka mahali ambako si pake, ni bid'a katika dini, kama kufanya tawafu katika kuburi. Unafahamu? Kusudio lako taqarrub ila Allah, lakini wafanya kuburi. Kama lipo lafanyika, lakini baadhi ya vitabu viandika kwamba hili lipo. Ukimsoma mshia mmoja akiitwa Tijani Samawi aelezea kwenye kitabu chake Thumma Hatadaitu, wakati alipofika kule Baghdadi, alipofika Najaf, asema nikawaona wazee wenye vilemba vikubwa na mvi nyingi nyeupe, wengine wamesujudu pale katika kabri, alikuwa katika kabri ya Imam Musa al-Kadhim, wamesujudu katika kabri, wengine wakifanya tawafu huku wanalia. Asema wakati huo mimi tayari nilikuwa nina mizizi kidogo ya kiuwahabi, lakini pale sasa mizizi ile ya kiuwahabi ikaanza kuondoka kwangu. Nikasema hivi kweli wazee kama hawa wenye vilemba na ndevu mpaka wanalia, kweli hawa watakuwa wafanye jambo baya hawa, alafu mimi kwenye haki. Unanielewa? Yeye akaona kwamba hapana, mimi nitakuwa mimi nimekosea, hawa watakuwa kwenye haki. Hao wanafanya tawafu na makaburi hao, watu wana vilemba namna hii na ndevu zote hizi, kwa sababu ya jahili aliyokuwa nayo. Sasa hili jambo lipo, tutatolea mifano huko mbeleni insha Allah, lakini tunachokisema kwamba kullu ibadatin mutlaqa thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'am fala yajuzu taqyiduha bizamanin mu'ayyanin au makanin mu'ayyanin au sifatin mu'ayyanatin au bisababin mu'ayyanin bihaythu yuhimu anna hadha at-taqyida huwa maqsudu ash-shar'i. Na hili lina mifano mingi mingi, lakini mingine itakuwa ni ile ambayo tushaitaja. Kwa tukitoka kwenye kaida hiyo tutakwenda kwenye kaida ya tatu na mifano yake, kaida ya nne na mifano yake. Lakini tukishafika wakati itakuwa sasa ni wakati wa kuzijibu baadhi ya shubuhati. Kuna baadhi ya mambo ambayo khusama mahasimu au unaweza kusema watetezi wa jambo la bid'a ambao waona kwamba yale wanayofanya kwao si bid'a mbaya na bid'a iko nzuri na mbaya, wanatutajia baadhi ya mifano na mambo kwamba haya ni mambo yamefanyika tena baada ya Mtume swalla sallama, mbona msemi kwamba ni bid'a? Basi haya ni bid'a nzuri, na mingine yamefanywa na masahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanayapigia mfano, tutakuja kuyataja. Lakini kubwa zaidi ambalo wanalisema, nitakuja kutulia maelezo huko mbeleni insha Allah. Mambo ni mengi kama nilivyosema. Wao wanasema nyinyi mwapinga bid'a, mawahabi wanapinga bid'a, wanasema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Lakini wao wamefanya bid'a kubwa, Hawa bid'a gani? Wamemgawa Mungu katika mafungu matatu. Kuna bid'a kubwa zaidi ya hiyo ya kumgawa Mungu kwenye mafungu matatu. Wameleta utatu mtakatifu kwenye Uislamu kama waliofanya Wakristo. Haya ni maneno wanayazungumza mashehe zao, si watu wa mtaani. Lakini wewe ukishapata shubha kama hii, swali la kumuuliza ni dogo tu, kwani nyinyi Mungu wenu aitwa tauhidi? Sisi tumemgawa Mungu katika mafungu matatu, huyo Mungu aitwa tauhidi. Sisi hatuna Mungu anaitwa tauhidi mpaka tuseme kwamba tumemgawa kwenye mafungu matatu. Kama nyinyi Mungu wenu aitwa tauhidi, basi wenu nyinyi huyo. Hamjanielewa bado. Lakini ni zile chuki na nini kutaka tajihili kwa watu kwamba watu waona maana. Lakini pia tutakuja kutaja baadhi ya mambo ya kiuzushi ambayo sasa wanatetea ule uzushi walionao si kwa hujja za kiilmu, bali wanafanya iftiraa mpaka kwa ahlul ilm. Kuna mifano tutakuja kuitaja insha Allah kwa uwazi kabisa, na wale waliofanya hivyo pengine tukawataja kwa majina yao. Tunasema sasa huyu ni shekhe mkubwa, wewe wampata huyu mtu kashakufa. Kwani nyinyi mnapokuwa mnawasema wakina Ibn Taymiyyah, wakina Ibn Baz, wakina Albani, kwani wao wako hai? Mwasema nao wakiwa wako hai washakufa? Au mashehe zenu ndio watakiwa kusema? Sisi ukimsema mfano mtu kama Sheikh Al-Albani rahimahullah au Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au yoyote kwa haki na ukamkosoa katika lile alilokosea, sawa, ni ilmu, zungumza kwa ilmu, wala hakuna tatizo, kwa sababu hakuna yoyote ambaye ni maasumu katika umma huu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha alqabr, kama alivyosema Imam Malik rahimahullah ta'ala. Mfahamu? Kwa hiyo kizuizi hiki kwa sababu wao wamekiondoa na sisi tutakiondoa. Wao wanawataja na pengine mara nyingine wakamtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa sababu yale ambayo yameelezwa na Mr. Humphrey na wengineo katika watu wenye chuki. Sisi tutawataja wazi kwa fulani kasema hivi, kasema hivi na hili kakosea, makosa haya ni ya kijahili kabisa, au makosa haya ni ya chuki, au hili ni kosa la kielimu lakini kakosea yeye, ghafara Allahu lahu. Kila mmoja atapewa kisti yake. Na katika watu ambao tutawatazama sana kwenye suala hili ni mwenye kitabu hiki kinaitwa Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya fi Bayani Adillati as-Sufiyya. Hiki ni kitabu cha kisufi, vijana wa kisufi wa kileo wanakitumia sana kitabu hiki. Waona kwamba hii ndio silaha ya mwisho ya maangamivu dhidi ya mawahabi. Kwa hiyo katika mchanganuo wetu tutajitahidi kufupisha mazungumzo yetu kwa haya ambayo tumeshayatanguliza, lakini tuguse kila ambayo inaitwa shubha kwa upande wao au hujja kwa upande wao, na sisi tunaitakidi kwamba ni shubha, tuichangue kwa mujibu wa kawaid tulikazozitaja na kuijibu kiilmu insha Allah. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, lakini tusisahau kwamba tuna qaida kullu ibadatin mutlaqa thabatat bidalilin amin, kila ibada ambayo ni mutlaqa iliyothibiti kwa dalili ambayo ni am, fala yajuzu taqyiduha, haitajuzu kuifunga bizamani muayyanin au makani muayyan kuendelea. Na pia Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameeleza kuhusiana na masala ya ibada haya kwamba ili ibada iwe ni ibada au mutaba lazima uthibiti, lazima uwafikiane na sheria katika mambo sita akayataja, kwenye sabab, kwenye jinsi, kwenye kadri na kaifia na zaman na makani. Swali mathalan, je, yajuzu mtu kufanya udhiya kwa kuchinja farasi? Siku ya udhiya imefika, bwana, mimi bwana, watu wote wachinja mbuzi na kondoo na wengine wachinja ng'ombe, wacha mimi mwaka huu nichinje farasi. Tafaa? Ukifanya utaambia umeleta bid'a. Au katika aqiqa, Umepata mtoto, hata kama ulikuwa umsubiri kwa hamu kweli kweli, pengine ulikuwa unataka sana mtoto wa kiume, wewe upata wa kike tu, wa kike tu, wa kike. Sasa Allah amekuruzuku wa kiume, kwa furaha yako ukasema mimi nataka nichinje ngamia, itajuzu? La, la yajuzu. Sio mujarrad wa kuchinja. Au ukasema katika udhiya, huyu jogoo ni mkubwa zaidi tena kwa thamani kuliko huyu mbuzi, mimi naona fanya nichinje huyu jogoo kwa sababu huyu kuchi auzwa pesa nyingi, 500,000, huyu tena ni mkubwa kuliko hichi kijimbuzi cha shilingi 50,000, mimi naona nichinje jogoo. Sawa itakuwa? La, haitafaa. Kweli lazima kila kitu kiwekwe mahala pake. Na mingineyo sasa ya watu kukhasisi siku fulani labda kwa ajili ya mauidha au kwa ajili ya darsa au kwa ajili ya kadha. Je, haya nayo yanaingia katika misingi ya bid'a? Na mambo mengine kama tanqitu almasahif au jamu almasahif, kukusanya misahafu na kutiwa vitone herufi, tadwinu alulumi, taksimu alulumi walfunun, kuzigawa elimu na fununi mbalimbali na kuweka takhasusati katika funun. Je, haya ni katika mambo ambayo huitwa bid'a? Na kama hayaingii, kwa nini? Mbona mmeingiza mambo ya adhkari, mambo ya salatu ala nabii, mambo ya kadha, mbona hayo mengine, kwa nini haya yasiingie? Haya yote yanahitaji uchambuzi wa kielimu, hatua baada ya hatua. Alafu tutaona namna gani tumetofautiana wapi sisi na wao, mahali pa nizaa ni wapi. Kwa kuna haja ya kuhariri mahali nizaa ili kuweza kupata ufumbuzi katika mzozo. Atakayeelewa ataelewa, ambaye hakutaka kuelewa basi hatuna ulazima wa kumlazimisha mtu aelewe. Wama alaina illa albalaghu almubin. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.